Shukrani Muridhi. Tuelekee visiwani ambapo Rais wa Comoros Azali Assoumani amechaguliwa tena kwa idadi kubwa ya kura kulingana na matokeo yaliyochapishwa na tume ya uchaguzi katika uchaguzi uliokumbwa na utata na kusababisha hali ya wasiwasi, wanasiasa wa upinzani wakidai kuwepo udanganyifu katika hesabu ya kura. Azali anaingia madarakani kwa mara ya kwanza, aliyeingia madarakani kwa mara ya kwanza mwaka 2016 amepata asilimia 60.77 ya kura zilizopigwa katika uchaguzi wa Jumapili, akifuatiwa na Mahamud Ahamada, mshindani wake wa karibu, aliyepata asilimia 14.62. Azali mwenye umri wa miaka 66 aliweza kuingia madarakani kwenye visiwa vya Comoros vyenye takriban watu 800,000, mojawapo ya nchi maskini sana duniani na yenye misukosuko ya kisiasa. Hesabu ya kura ilikumbwa na vurugu, maafisa wa usalama wakivunja maandamano ya upinzani kwa nguvu zote. Japo Rais Azali anakiri kuwepo dosari, anataka rais wa Komoro ama raia wa Komoro kuzingatia umoja na ujenzi wa nchi.
C'est vrai, il y a eu des couacs, mais
Ni kweli kwamba kulikuwepo makosa, lakini tuna furaha kwamba mambo hayakuwa mabaya sana. Tunajipongeza wenyewe, tunamshukuru Mungu na watu wa Komoro. Lakini kama nilivyosema, yale tuliyoyafanya ndiyo rahisi. Wakati mgumu sasa ni kujenga nchi na nahitaji mchango wa kila mtu.
Wanasiasa wa upinzani kama vile Mouigni Baraka anayemaliza katika nafasi ya tatu wanadai kwamba dosari katika hesabu ya kura zilizoripotiwa na tume ya uchaguzi katika vituo kadhaa siku ya Jumapili ni sawa na mapinduzi ya serikali na kutaka raia kukataa matokeo.
Pour nous, il n'y a pas eu d'élection le dimanche.
Tunachukulia kwamba hakuna uchaguzi ulifanyika siku ya Jumapili.
Il y a eu un coup d'État organisé par Azali Assoumani et son équipe.
Kilichofanyika kilikuwa mapinduzi ya kijeshi yaliyopangwa na Azali Assoumani na kundi lake. Jeshi lilishiriki katika mapinduzi hayo kwa sababu tuliona wanajeshi wakibeba sanduku za kupigia kura katika vituo vingi kama Anjouan na Moheli.
Et ce coup d'État, c'était aussi l'armée qui a joué le rôle. Parce que on a vu que dans
Watu 12 wamejeruhiwa polisi walipotumia gesi ya kutoa machozi na risasi za mpira kuwatawanya wanasiasa na wafuasi wa upinzani waliokuwa wakiandamana katika mji wa Moroni wakipinga matokeo ya kura.